Malaika Mikaeli pamoja na malaika wengine kuanza kupambana naye na kumtoa kule makao makuu kule mbinguni, na hatimaye Lucifer na theluthi au moja ya tatu wa malaika wakatolewa katika ufalme wa mbinguni kwa sababu ya uasi. Na unaweza kuona pale katika kitabu kile cha Ufunuo inasema kulikuwa na vita kule mbinguni, Mikaeli pamoja na malaika zake pamoja na Shetani Ibilisi pamoja na malaika zake, lakini walishindwa ile vita, kwa hiyo wakatupwa chini. Kwa hiyo lile jaribio ambalo lilifanya Lucifer la kupindua ufalme wa Yahweh Elohim kule mbinguni lilishindikana, na moja kwa moja baada ya kutupwa chini ikabidi aendeleze tena mashambulizi dhidi ya serikali ya mbinguni kama malaika ambaye muasi au kerubi ambaye aliasi. Kwa alichofanya, akaamua kuja kwenye nchi mtoto ya mtoto wa Yahweh Elohim, kuja tena kufanya mapinduzi. Lakini kuna utofauti kati ya mapinduzi aliyofanya kule makao makuu mbinguni na mapinduzi ambayo ameyafanya katika koloni la ufalme wa mbinguni ambalo linatawaliwa na mtoto wa Yahweh Elohim, jamii ya Adam hapa duniani. Kwa hiyo kule mbinguni alitumia mbinu inaitwa ya mapinduzi, inaitwa coup d'etat. Coup d'etat ni namna ambavyo mtu anaweza kutumia jeshi kutaka kupindua serikali, lakini alishindwa kufanya hiyo coup d'etat, ilishindikana. Lakini alipoona kwamba hawezi tena kufanya mapinduzi kwa njia ya coup d'etat, alikuja duniani sasa, ikabidi atumie njia ya diplomatic, njia ya kidiplomasi au diplomatic ways. Na njia hii alitumia sheria maalum ya kumdanganya Adam au mtawala ambaye amepewa mamlaka kuitawala dunia kama ultimate authority, ili aweze kuweza kumpindua huyo mwanadamu. Na ukiangalia pale katika katiba yetu ya ufalme kuna sheria moja inasema kwamba Paulo anazungumza kwamba mtu yote yule ambaye mnapomtii huyo mtu, maanake unakuwa mtumwa wake, either ukimtii katika mambo ya haki au ukimtii katika mambo ya dhambi, unakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo hiyo sheria Lucifer alitumia kwa ajili ya kuweza kuja kupindua ufalme wa Yahweh Elohim hapa duniani. Kwa hiyo alichofanya, alijua kabisa katika nchi za kifalme kuna sheria moja kwamba kuna mfalme, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kila kitu na yeye ndio anayepaswa watu wamtii. Mfalme anapofanya makosa akamtii mtu yoyote aliye chini yake, maanake huyo mtu anakuwa ni mtawala, anakuwa mkubwa zaidi ya huyo mfalme. Kwa hiyo shetani alielewa principle au kanuni hiyo ya ufalme. Kwa hiyo alichofanya Lucifer, kitu cha kwanza alijua pia sheria ya cooperate kwa mwili, kwa sababu koloni hili la dunia lilitengenezwa kwamba kila mwenye mwili ndio atakayeweza cooperate, asiye na mwili hawezi kufanya kazi katika koloni hili la ufalme wa serikali ya mbinguni, hili koloni hili la dunia. Kwa hiyo Lucifer alichofanya kwamba alishindwa kuwasiliana kwa sababu alikuwa kwenye ulimwengu wa roho, alishindwa kuwasiliana na wale watawala. Kwa hiyo alifanya negotiation pamoja na serpent, Kiebrania tunaita ni Hanakas, yani wametumia nyoka lakini ni joka. Kwa hiyo yule joka alifanya, tuseme Lucifer alifanya negotiation na yule joka ili waweze kutumia mwili wake, kwa sababu huwezi ukaoperate duniani, ni sheria, it's a natural law, ni sheria asili, huwezi ukafanya kazi yote duniani bila kuwa na mwili. Kwa hiyo Lucifer akanegotiate na yule joka. Nyoka ikabidi akampa mwili ule, na kipindi hiko kwa sababu kulikuwa na wanadamu wawili, kwa hiyo isingewezekana amuingie mwanadamu yote, na wote walikuwa katika hali ile ya utukufu kabisa wa Kielohim. Kwa hiyo njia pekee ili kumuingia huyu joka, kwa sababu alionekana kuwa mwelevu. Kwa hiyo na nyoka naye alikubali kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo shetani akamuingia ili kufanya mpango ule wa kuweza kuipindua serikali ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo nafikiri unafahamu katika maongezi yao, shetani au ambaye alikuwa katika sasa amemuingia nyoka hapa, akajaribu kuwatengenezea statement ambayo haikuwa sahihi, lakini lengo hasa ili waweze kuweza wakamata na kuwaingiza katika ule mtego ambao wamepanga. Na Ni vema tukakumbuka kwamba Adamu na Hawa walikuwa wamepewa sheria moja ya kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huu mti ni mti wa maadili, ni mti kabisa na matunda kabisa halisi, na ulilenga zaidi sana kuweza kupima uadilifu au uaminifu wa watoto wa Yahweh Elohim kwa serikali ya baba yao. Kwa hiyo uliwekwa pale, lakini pia uliwekwa na mti mwingine, mti wa matunda, samahani, mti wenye matunda ya maisha, mti wa maisha unaitwa the tree of life, sio mti wa uzima, ni mti wa maisha. Kwa hiyo huu mti wa maisha ndio waliruhusiwa kula, lakini huu mti wa uadilifu na uaminifu hawakuruhusiwa kwa sababu wenyewe ulitaka kupima ile consciousness, utashi wao, kwa sababu hawa waliumbwa cooperate si kama maroboti, lakini wakiwa na free will, wakiwa na utashi wa kuamua kufanya chochote. Kwa hiyo ili kupima utashi wao. Na Lucifer moja kwa moja akaja kuambia akiwa ndani ya nyoka kwamba hivi ndivyo alivyoambia mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim kwamba msile matunda yote, lakini Hawa akajibu kwamba matunda yote tunaweza kula isipokuwa mti tu mmoja ulio mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wenye matunda ya ujuzi wa mema na mabaya ndio tumekatazwa kula. Na kwa hiyo akasema siku tutakapokula tutakufa. Lakini Lucifer au shetani aliwahakikishia usalama fake kwamba Yahweh Elohim anajua siku mtakapokula, maana yake ni kwamba ndio siku hiyo hiyo basi mtakuwa kama yeye. Lakini ukweli ni kwamba Yahweh Elohim aliwaumba watoto wake au aliwazaa sawa sawa kama yeye walivyo, na ndio maana inasema katika Mwanzo 1:26 pale, na tumfanye mtu kwa sawa sawa kama sisi tulivyo, na kwa nakala yetu. Ametumia toleo la ufalme, Kiebrania wamesema Betsomen Kidmutun, exact like us. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Adamu na Hawa waliumbwa kabisa copyright kama baba yao. Kwa hiyo hapa shetani anajaribu kuwatengenezea kitu ambacho kingewafanya waweze kujiona kwamba wana upungufu, lakini kimsingi walikuwa wamekamilika na walikuwa kama baba yao vile vile. Na nilisema hapo katika ile episode ya 6 kwamba shetani huwa anawadanganya watu katika kile kitu ambacho walichonacho. Shetani ukiwa huna kitu fulani, yeye anakwambia unacho, na ukiwa unacho anakwambia huna. Kwa ukiona shetani anakwambia huna kitu fulani, ujue unacho. Kwa hiyo akawajaribu kuwadanganya katika staili hiyo. Kwa hiyo wao wakakiona kama vile kitu kile hawana, lakini kumbe wao walikuwa sawa sawa kama baba yao. Na ndio maana ni watawala kabisa, wamepewa kutawala katika koloni hili la ufalme wa mbinguni la duniani. Na hatimaye Hawa akala matunda pamoja na Adam. Kwa hiyo baada ya kula matunda, maanake wakawa wamekosa kuiamini serikali ya baba yao, wamevunja uaminifu, uadilifu. Pale pale wakaupoteza ule ufalme kwa sababu wamevunja sheria muhimu sana ya ufalme na kuitii serikali ya baba yao. Kwa moja kwa moja wanaingia katika kosa linaloitwa kisheria treason. Treason ni kosa moja kwa Kiswahili tunaita uhaini. Pale mtu anaposhiriki kuipindua serikali kwa namna yote, hilo kosa linaitwa kosa la uhaini na adhabu yake ni kifo au mauti. Na kumbuka kabisa kwamba baba yake Adamu ambaye Yahweh Elohim alishamwambia siku nyingi kwamba usile matunda haya ya mti wa ujuzi na mema na mabaya, siku utakapokula utakufa. Maana yake ni kwamba aliweka kitu kinaitwa mauti. Neno mauti mauti ni askari, alidesainiwa kama askari wa anayewawajibisha au anayeshughulika na wahalifu wote ambao wanaiasi serikali ya mfalme Yahweh Elohim. Kwa hiyo Kigreek wanaita Thanatos na Kiebrania wanaita Maveth. Maana ili ni dude, ni askari lina operate kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kushughulika na wote ambao wanakwenda kinyume na serikali ya mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni askari aliyedesainiwa. Kwa hiyo baada tu ya Adam na Hawa kula matunda kuikosea serikali ya baba yao, wakaingia kwenye kosa la uhaini. Maanake kosa la uhaini au kosa la kupindua, kushiriki kufanya mapinduzi katika serikali ya nchi fulani inaitwa uhaini, na adhabu yake ni mauti, ni kifo. Moja kwa moja kwamba wakaamsha sasa yule askari kuanza kutenda kazi ili kukamata wote wenye mwili kama wahalifu ambao hawapaswi kuweza kukaa kihalali katika ile koloni lao, moja kwa moja wapelekwe kule selo, Jehanamu, na kule selo baadaye wasubirie hukumu ya mwisho kwa ajili ya kupelekwa kule ziwa la moto.
Kwa hiyo mauti ikaanza kuanza kuwatafuna kwa sababu ya lile kosa la uhaini. Maana yake ni kwamba adhabu ya kosa la uhaini ni adhabu yake ni mauti. Mauti ikaanza kuwa inafanya kazi kwa kila mwenye mwili. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hapa moja kwa moja serikali ya ufalme wa mbinguni hapa duniani ilipinduliwa. Makao makuu shetani hakufanikiwa kuipindua, lakini alipindua kwenye koloni la ufalme wa mbinguni la hapa duniani ambapo alikuwa anatawala mtoto wa Yahweh Elohim hapa duniani. Kwa hiyo alipindua. Kwa hiyo maana koloni kwa mara ya kwanza mbingu ikapoteza koloni lake la dunia. Kwa hiyo dunia ikawa chini sasa ya mamlaka ya Lucifer akitawala, na alipindua kutoka kwa Adam kisheria kabisa, kwa sababu shetani alipomwambia Adam yale maneno, Adam hakupaswa kumtii wala Hawa hakupaswa kumtii. Kwa walipomtii wao walikuwa ndio watawala, ultimate authority, wana mamlaka juu kama wafalme na malkia kuitawala dunia. Kwa walipokubalia huyu mtu mgeni kumtii, maanake wakawa mtumwa wake, wakawa yuko chini yake. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwa chini yake, maanake Lucifer kwa mara ya kwanza ame take over, kwa hiyo amechukua ile koloni na kuwa mfalme na kuwa mtawala. Kwa hiyo moja kwa moja serikali ya mbinguni ilipinduliwa katika koloni lake. Na baada ya kupinduliwa, maana yake ni kwamba serikali ya mbinguni ilibidi ichukue kila kitu kilichopo. Kwa mfano mti wa maisha, the tree of life, ule mti uliondolewa kama bendera, maana yake koloni hili limekuwa sio tena la serikali ya mbinguni. Lakini pia governor ambaye alikuwa akioperate katika kama mwakilishi wa serikali ya mbinguni ambaye Roho Mtakatifu alikuwa anakaa ndani ya kina Adam na Hawa, naye pia akaondoka, akapack kila kitu kuondoka, sababu ili koloni wamelipoteza kwa mara ya kwanza. Mtoto wao amewasababisha kulipoteza koloni kihalali kabisa kisheria, na ndio maana hata mbingu nayo ilikubali. Na ndio maana unakumbuka hata Mfalme Yesu alipokuja duniani, wakati anajaribiwa, Lucifer akamwambia yule shetani, akamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu basi hebu nisujudie. Ile jaribu ya tatu, nisujudie alafu na mimi nitakupa fahari yote. Mfalme Yesu akamwambia imeandikwa, unapaswa kumsujudia Yahweh Elohim peke yake. Kwa maana kwamba alikuwa anakubaliana kwamba kwa kipindi kile Lucifer ndio alikuwa mtawala. Kwa hiyo na yeye amekuja kwa ajili ya kuja kuwarejeshea ufalme wa watoto wake. Kwa hiyo tunachotakiwa kufahamu ni kwamba ufalme wa mbinguni ukapoteza kwa mara ya kwanza koloni. Habari mbaya ya ufalme inazaliwa hapa. Habari njema ya ufalme inaanzia Mwanzo 1, Mwanzo 2, pale ambapo mfalme wa mbinguni hao wenye nguvu watatu walimzaa mtoto wao, wakakamilisha mbingu, wakakamilisha dunia, mtoto wao akatulia kutawala. Hiyo ikawa ni habari njema ya ufalme wa mbinguni kwa mara ya kwanza. Mwanzo 3 inazaliwa habari mbaya ya ufalme wa mbinguni kwamba kwa mara ya kwanza mbingu inapoteza koloni lao la ufalme ambalo walimpa mamlaka hiyo mtoto wao, kwa hiyo wanapoteza koloni hilo. Kwa hiyo ikazaliwa habari mbaya ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na habari mbaya ipoje? Ni kwamba kwa mara ya kwanza mtoto wa serikali ya mbinguni, mtoto wa Yahweh Elohim ambaye alikuwa ni mfalme na mtawala katika koloni lao hapa duniani, amepinduliwa. Kwa hiyo mtoto amekuwa mtumwa katika nchi yake mwenyewe. Hiyo ni habari mbaya, tunaita Kigreek tunaita dusagelion. Dusagelion maana yake ni habari mbaya ya ufalme kwa mara ya kwanza. Na ndio maana mfalme Yesu alipokuja miaka 2000 iliyopita baada ya kulipa gharama ya kosa lile la uhaini, maana yake ikaitwa habari njema ya ufalme, kwa maana kwamba kwa yule mtoto ambaye amekuwa mtumwa sasa katika nchi yake aliyopinduliwa, amerejeshewa tena ufalme. Unaona, kwa hiyo hapa inazaliwa habari mbaya ya ufalme, kwa maana kwamba mtoto wa mfalme wa mbinguni ambaye ndio mtawala wa dunia sasa hivi amepinduliwa, amekuwa mtumwa katika nchi yake mwenyewe. Maana yake kuna mtu mgeni anaitawala ile nchi, yeye anakuwa mtumwa kwa sababu alidesigniwa kukaa pale. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa mara ya kwanza, excuse me, kwa mara ya kwanza serikali ya mbinguni imepoteza koloni lake. Kwa hiyo vitu vya msingi vifuatavyo katika Mwanzo 3 ni kwamba Adamu alipoteza vitu viwili. Cha kwanza, Adamu alipoteza ufalme kwa maana ya territory, himaya ya dunia ambayo ni koloni lake la kiutawala aliyopewa na babake kutawala. Kwa mara ya kwanza analipoteza. Lakini cha pili alichopoteza Adamu, alipoteza nguvu ya kuitawala ili koloni dunia. Kwa hiyo alipoteza kingdom, akapoteza na kingship. Kingdom kwa maana amepoteza hii himaya ya kiutawala ya dunia, lakini amepoteza pia nguvu iliyokuwa ndani yake ya kuitawala dunia, nguvu ya kuidhibiti dunia ikawa imepotea. Kwa hiyo moja kwa moja Adamu akawa amepoteza kile kitu alichopewa na serikali ya mbinguni. Ndio maana watu wengi Wanatafsiri kwamba Adamu alipotea. Adamu hakupotea wala Adamu hakuanguka. Ni tafsiri potofu tu. Adamu kilichofanyika pale, yeye hakupotea. Ndio maana aliendelea kuwasiliana na babake mbinguni na kizazi kiliendelea kuwasiliana na serikali ya mbinguni. Lakini kilichopotea, kuna kitu kilipotea. Ndio maana ukisoma katiba ya ufalme katika Agano Jipya unaweza kusema, anasema hivi, alikuja kukitafuta kilichopotea, sio aliyepotea, kilichopotea, which was lost. Which ukiangalia katika lugha ya Kiebrania ile katiba ya ufalme au Biblia imeandikwa pale, hawajaandika masculine wala feminine, wametumia neno neuter. Kwa Kigiriki neuter maana yake ni kitu, sio mtu. Kwa hiyo hakupotea mtu hapa wala hakupotea Adamu, ila wao walipoteza kitu. Ndio maana Mfalme Yesu alikuja kukitafuta kilichopotea. Ndio maana unaona kina Kaini, kina Abeli wanaendelea kuwasiliana na mfalme wa mbinguni, kwa sababu wao hawakupotea mwanadamu, ila kuna kitu kilipotea. Kilichopotea nini? Vilipotea vitu viwili. Adamu alipoteza vitu viwili. Cha kwanza alipoteza koloni la ufalme wa mbinguni hapa duniani. Hii territory dunia nzima ikawa sio, haiko chini tena ya mamlaka ya serikali ya mbinguni, kwa sababu Lucifer alichukua hii mamlaka kihalali, kisheria kabisa. Umeona, kwa sheria ile ya utii, kwamba ukimtii yule ambaye, ukimtii yoyote unakuwa mtumwa wake, maana yake moja kwa moja unakuwa umepinduliwa. Ni sheria ya ufalme katika nchi zote za kifalme ina operate. Kwa hiyo Adam alipoteza koloni hili ambaye dunia, lakini pia akapoteza na nguvu ya kuidhibiti hili koloni. Kwa hiyo akawa anashindwa namna kukabiliana na dunia, yani how to control the earth, how to dominate, ile nguvu ya kiutawala imepotea. Kwa alipoteza Adamu, na ndio mfalme Yesu alikuja kukirejesha kile kilichopotea, kurejesha ufalme, lakini nguvu pia ya kuitawala huo ufalme. Kwa hiyo cha kwanza Adamu alipoteza vitu viwili, alipoteza ufalme, alipoteza pia na uwezo wa kuitawala huo ufalme, yani alipoteza colony, I mean territory, akapoteza pia na ni ile power to dominate, kulitawala hilo colony. Lakini pia wakaanza kuishi sheria mpya inaitwa sheria ya mauti, the law of death. Maanake wakawa na operate chini ya serikali, chini ya askari anaitwa mauti. Kwa hiyo wakawa na operate katika sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi maana yake ni nini? Hii ni sheria ambayo una operate, unatoka katika hali yako ya ule utukufu wa kufanya vitu sahihi, unafanya unakosea shabaha. Neno dhambi watu wamelitafsiri tofauti. Wenzetu Waebrania wana neno zuri, wana tafsiri ya to miss a target. Dhambi maana yake ni kumiss a target, yani kukosea shabaha. Wenzetu wanapokosea, yani neno lao la asili ya neno dhambi ina maana ya kukosea shabaha, to miss a target. Yani kuna target, kuna kitu ulitakiwa kulenga, sasa ukikosea maana yake umemiss target, umekosea shabaha, ndio inaitwa neno dhambi. Maana yake ulitakiwa kufanya kitu kwa usahihi ukamiss target, maana yake ndio inaitwa dhambi. Kwa wakawa wanaingia kwenye sheria sasa ya kukosea shabaha, yani kutofanya vitu sahihi. Kwa anajikuta automatically ameingia kwenye sheria ya kutofanya vitu kinyume na usahihi kabisa. Lakini pia ameingia pia katika sheria ya mauti, kwa maana kwamba sasa kwa sababu wao wamefanya kosa la uhaini, maana yake ni kwamba kila mwenye mwili alitakiwa kukamatwa na askari anaitwa mauti, Maveth au Thanatos. Huyu askari anakamata anapeleka selo, manake hawatakiwi kukaa kwenye koloni hili kwa sababu wao ni wakosaji. Kwa ile sheria mauti yote ikija inakaa inapiga wanadamu. Tangia Adamu aupoteza ufalme, mauti inaendelea kupiga kwa sababu ya kupoteza ule kwa sababu wao ni wamefanya kosa la uhaini. Lakini kwa hiyo wakatoka kwenye sheria ya maisha, the law of life, wakaingia kwenye sheria ya mauti, the law of death and sin, sheria ya mauti na kukosea shabaha. Maanake wanashindwa kwenda kwenye target, kwenye kile kilichokusudiwa, automatically wanajikuta wanakosea. Lakini pia Adamu alibadilisha kitu kingine baada ya kupoteza ufalme kuna kitu kilibadilika hapa. Wakabadilisha kitu kinachoitwa ile kuishi kutokea ndani kwenda nje. Kwa hiyo wao wakawa wanaishi kutokea nje kwenda ndani. Maisha kabla ya kupoteza ufalme, Adamu alidisainiwa kuishi kutokea ndani kwenda nje. Ndani yao alikuwepo governor ambaye ni baba yao, Roho Mtakatifu alikuwa akiwaongoza katika kila eneo. Kwa hiyo kiasi kwamba hata wakiona kitu chochote wao wanakitafsiri kwamba hiki kitu hawa wako chini yetu ni watawala. Ndio maana hata walipokuwa wanaona simba Walikuwa hawezi kuogopa kwa sababu ndani kuna kitu kinawatafsiria kwamba huyu ni mlaia wako, unamtawala. Kwa hiyo alikuwa hawezi kuwa na hofu yote kwa sababu ndani maisha yalikuwa yanatafsiriwa kutoka ndani alafu yanafanyika kwa nje. Sasa baada ya Adamu kupoteza ufalme, manake governor Roho Mtakatifu aka pack off, akatoka ndani, akaacha dunia, akaenda akarudi makao makuu, kwa sababu sio koloni lao tena, wameipoteza koloni hili. Nafikiri unakumbuka hata Uingereza baada ya sisi Tanzania kupata uhuru, governor ambaye alikuwa anawakilisha serikali ya ufalme ya Kiuingereza ilibidi naye baada ya kupata uhuru bendera ya Uingereza ikatolewa na governor wa mwisho akaondoka kwenye hii nchi, kwa sababu unapopoteza mamlaka ya kiserikali maanake lazima governor aondoke arudi makao makuu kule alikotoka. Na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu naye aliondoka kwa sababu walikuwa wameipoteza ili koloni kupitia mtoto wao Adam. Kwa hiyo yule alikuwa anawatafsiria maisha kutokea ndani akaondoka. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kutafsiri maisha kutoka ndani. Kwa moja kwa moja wakaanza kutafsiri sasa maisha kwa kubahatisha kutokea nje. Maanake ndio matumizi ya sensi tano za fahamu yakaanza. Mwanadamu hajadisainiwa kutafsiri maisha kwa kusikia, hajadisainiwa kutafsiri maisha kwa kuona, hajadisainiwa kutafsiri maisha kwa kugusa. Alidisainiwa kutafsiri maisha kwa uhalisia wa ndani, kwa sababu vile vinavyoonekana ni vya muda na sio halisi, ila visivyoonekana ndio halisi. Unaweza kuona kuna hatari fulani inakuja mbele yako, lakini kile kitu kwa macho ya nyama sio halisi. Kwa wale watoto wa mfalme wa mbinguni sio halisi. Kwa hiyo kitakuogopesha kwa sababu unatafsiri maisha kulingana na milango mitano ya fahamu. Ni mfumo mgumu sana ambao unaofanya watu wengi kulia, watu wengi kuogopa, watu wengi kupata stress kwa sababu unatafsiri maisha kutokea nje. Lakini sisi tulidesainiwa kutafsiri maisha kutokea ndani. Lakini hata Mfalme Yesu aliporejesha ufalme miaka 2000 iliyopita, Roho Mtakatifu akarudi tena, anarudi tena ndani yetu ili kutafsiri maisha kutokea ndani kwenda nje. Tutaifafanua huko mbeleni. Kwa hiyo unaweza kuona Adamu alipoteza kitu kizito, kitu muhimu sana. Kuanzia pale akaanza hata kujiona yuko uchi. Kwa nini walianza kujiona wako uchi? Kwa sababu zamani walikuwa wanatafsiri maisha kutokea ndani. Roho Mtakatifu anawatafsiria vitu vizito vya kiufalme kutokea ndani. Kwa hiyo vitu vya kimwili vilikuwa ni kwao sio issue ambayo mtu unaweza ukaconcentrate, kwa sababu issue ya uchi ni kitu ambacho kinaanzia kwenye macho, kwenye tafsiri ya sensi tano za fahamu. Kwa hiyo ndio kinachotafsiri, lakini ndani ukitafsiri kutokea ndani, neno uchi ni kitu ambacho hakina, sio issue kwa ujumla, kwa sababu maisha ndani yana tafsiri kubwa sana kuliko tafsiri ya nje. Kwa hiyo moja kwa moja Adamu akaanza kutafsiri maisha kutokea nje yake, ndio maana akajiona yuko uchi. Pale pale Roho Mtakatifu alipotoka tu wakaanza kutafsiri maisha kutokea nje kutumia hizi sense tano za fahamu. Naomba uelewe kwamba mwanadamu hajadisainiwa kutafsiri maisha kutumia sensi au milango mitano ya fahamu. Hii ilikuja tu baada ya Adamu kuupoteza ufalme. Sisi hatuenendi kwa kuona, kwa kusikia, hatuenendi kwa kunusa. Sisi tunaenenda kwa imani ile itokayo ndani, usahihi wa taarifa sahihi inayotoka ndani kwa uhalisia kabisa wa ukweli kutoka ndani kupitia Roho Mtakatifu ndio anayetutafsiria uhalisi. Kwa sababu kuna jambo unaweza kuona ni gumu, ugumu unatafsiriwa na sense tano za fahamu, milango mitano ya fahamu ndio inaona jambo ili gumu, lakini kuiuhalisia ile jambo linaweza kuwa sio gumu. Ndio maana umepita katika matatizo mengi, hali ngumu, lakini unaona kabisa kwamba haujakufa, unaona ile hali imepita ukakaa sawa. Lakini mwanzo ulikuwa na stress kwa sababu ulikuwa na tafsiri kwenye milango mitano ya fahamu. Lakini unapotafsiri kutokea ndani, maisha huwa yanakuwa obviously different, yanakuwa maisha tofauti sana. Sasa tunaona Adamu amepoteza vitu, lakini pia katika hii Mwanzo 3 pia tunaanza kuona mfalme wa mbinguni hajamwacha mtoto wake, vile vile alitangaza plani ya kuweza kurejesha tena ufalme. Unaweza kuona hapa katika 13, Mwanzo 3:13 tunasema Yahweh Elohimu akamwambia mwanamke, ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema, joka Hangash alinidanganya nikala. Yahweh Elohimu akamwambia joka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama poli wote walioko mwituni, na kwa tumbo utatembea na udongo utakula siku zote za maisha yako. Alafu mstari wa 15 hapa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako Wewe uzao wako, hii toleo la ufalme, kati ya uzao wako wewe shetani na uzao wako huyo mwanamke, na mtoto wako mmoja wa kiume, hii atakujeruhi kichwa na wewe utamjeruhi kisigino. Sasa kwenye Biblia, chama cha Biblia, kuna makosa kidogo, nimeamua kusoma hii toleo la ufalme, ina tafsiri nzuri. Tunaanza kuona hapa kuna statement mbili zinatolewa hapa kwa nyoka, lakini kimsingi alikuwa haambiwi nyoka. Mstari wa 14 ndio alikuwa anaambiwa nyoka kwamba atatembea kwa tumbo, lakini nyoka huyo ameambiwa atakula udongo. Anasema umelaniwa kuliko wanyama wote. Lakini mstari wa 15 anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Unaweza kuona sasa hapa haambiwi nyoka, kwa sababu kumbuka wakati ule ndani ya nyoka kulikuwa kuna vitu viwili. Alikuwepo joka mwenyewe, alafu ndani yake alikuwa pia Lucifer, alikuwepo shetani. Kwa hiyo pale wakati ule ukati anaambiwa vile, kwa hiyo walikuwa wanapewa matamko watu wa vitu viwili hapa. Nyoka alipewa agizo la kutembea. Sasa unajua watu wengi wanafikiri labda ni nyoka ndio ameambiwa kwamba nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Hapana. Wakati ule shetani ndio alikuwa yuko ndani ya yule nyoka. Kwa wakati mzee wa mbinguni anatamka yale maneno, alikuwa anatamka kwa watu wawili hapa. Kwa nyoka ametamka 14 kwamba wewe kama mnyama umelaniwa kwa sababu umefanya kosa kisheria. Ni kosa kisheria kuruhusu kiumbe chochote kutumia mwili kufanya kazi kwenye hii dunia. Ni kosa kisheria kutumia kiumbe chochote ya samani, ni kosa kisheria kumtumia kiumbe chochote duniani, kuruhusu kiumbe chochote kwenye ulimwengu wa roho kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwa sababu umemruhusu Lucifer kufanya kazi ya kuharibifu hapa katika ufalme huu na umetumia mwili wako, maana yake ni kwamba umelaniwa kuliko wanyama wote. Lakini cha pili, utatembea kwa tumbo, lakini utakula udongo. Kwa hiyo nyoka akawa amelaniwa hapa. Lakini mstari wa 15 anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sasa hapa alikuwa anaambiwa sio nyoka, ila yule aliyekuwa ndani ya nyoka Lucifer ndio alikuwa anaambiwa nitaweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa yule mwanamke. Unaweza kuona hapa kuna vizazi viwili vinaanzia duniani. Uzao wa mwanamke ni ule uzao wale ambao walidesainiwa kuishi duniani maisha yao yote na kuitawala, wale ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha. Yaani wale ambao orodha yao ipo katika kile kitabu cha maisha, the book of life, walidesainiwa kuzaliwa na Adamu na Hawa duniani kwa ajili ya kuitawala dunia. Kwa hiyo unaweza kuona huu ndio uzao wa mwanamke, kwa sababu Hawa ni mtoto wa Yahweh Elohim, na watoto wote ambao angewatoa walikuwa ni watoto ambao walikuwa katika kile kitabu cha maisha. Sasa anatamkiwa tena shetani kwamba na uzao wa huyu mwanamke na uzao wako wewe shetani. Kwa hiyo ina maana hapa shetani anaingia kwenye platform ya kuitawala dunia, kwa sababu ameipindua dunia kutoka katika utawala wa mfalme Adam na Malkia Hawa. Kwa hiyo ameuchukua sasa kisheria kabisa. Kwa hiyo ataendelea kuitawala dunia. Kwa hiyo shetani atasababisha matakwa yake kutenda kazi. Kwa watu watazaa kwa matakwa yake, watazaa kwa matakwa ya mwili, watazaa kwa mapenzi ya mwili. Ndio maana ukisoma vile katika Yohana inasema kabisa kwamba wote waliompokea aliwapa haki. Walikosea neno kuwapa uwezo, ila limetumika neno la asili, aliwapa haki ya kufanyika wana, kwa sababu mtoto anakuwa ana haki kisheria kwa wazazi. Kwa wote waliompokea aliwapa haki ya kuwa wana, ya kufanyika watoto wa Yahweh Elohim. Anasema hivi, ndio wale walioamini jina lake. Anasema sio tu wale wanaoamini jina lake, lakini wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa matakwa ya mtu, wala si kwa matakwa au mapenzi ya mwili, bali kwa program kabisa za kimbingu. Unaweza kuona tangia hapo Adamu baada ya shetani kupindua, maanake kuna watu wakaanza kuzaliwa kwa matakwa ya mwili. Nafikiri umewahi kusikia watu wanasema kabisa, mimi nataka saizi mtoto wa kiume, saizi tunataka tupate mtoto wa tatu, saizi tunataka tupate watoto saba. Hayo ni mapenzi typically, mapenzi ya mwili, matakwa ya mwili. Unaona? Kwa hiyo yale matakwa ya mwili ndio wanazao sasa watoto wasio wa kusudi lililotokea kule mbinguni, ndio wanazaliana dunia, ndio wale wanaitwa magugu na ngano, wanakuja si kwa program za kimbingu. Hao ni watoto asili yao katika Mwanzo 3. Nafikiri unafahamu, ukisoma vizuri wale wote ambao wale wakongwe wa imani, hasa wanawake wale waliomhofu Yahweh Elohim, watoto wale Elohim hawakuruhusiwa kuzaa. Ndio maana wote matumbo yao yalifungwa. Asilimia kubwa kina Rebeka, kina Sara matumbo walifungwa. Lengo hasa ni kutozaa watoto wa kimwili ili wazaliwe wale watoto wa kiprogram kabisa ya kimbingu.
Ndio maana walifungwa kwa sababu unajua walifungwa tumbo kwa sababu wangeweza kwa sababu uzao ni mmoja, mfumo wa kuzana ni mmoja, lakini kusudi la kuzaliwa ndio linatofautisha kati ya huyu mtoto wa serikali ya mbinguni na huyu mtoto wa mapenzi ya mwili. Unaweza kuona kwa mfano watoto wote waliokusudiwa walizaliwa na watoto ambao walifungwa kwanza matumbo ili kuto confuse watoto wa mwili na watoto waliozaliwa kwa program za kimbingu na watoto waliozaliwa kwa mapenzi ya kimwili. Kwa unaweza kuona Sara alifungwa tumbo, Rebeka alifungwa tumbo, na wote wakazaliwa waliozaliwa watoto wa matakwa, program za kimbingu ambao walianzia kutokea kule mbinguni. Watoto walioanzia kutoka mbinguni wanaanzia tangia mwanzo, tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kuumbwa kwa dunia. Watoto walikuja kwa mapenzi ya mwili ambao mpango wa shetani, mpango wa mwili, wanaanzia katika ile Mwanzo 3. Ni wote wanaitwa ndio uzao wa yule shetani, kwa sababu wanakuja si kwa program za kimbingu. Kwa hiyo unaweza kuona ndio maana wanawake wote waliomhofu Yahweh Elohim walifungwa matumbo ili wasiweze kuzaa watoto wa kimwili. Nakumbuka Sara pamoja na Hagar, Hajiri. Hajiri alizaa mtoto wa mapenzi ya mwili. Ishmaeli ni mtoto typically ni matakwa ya kimwili, kwa sababu ni mwili mwanadamu alipanga. Sara ndio alimwambia zaa na mume wangu ili mpate mtoto wa kimwili, kwa sababu alimuonea huruma kaka yake Abraham kama ni mfalme mkubwa alafu hana mtoto. Aliogopa kwamba utawala wake pamoja na ile mali zake zimerithiwa na nani kama mtawala mkuu. Unaona, yeye ilikuwa ni mapenzi ya mwili, lakini Sara alikuja kuzaa kwa matakwa, kwa program za kimbingu kabisa. Kwa hiyo Isaka na Ishmaeli, Isaka ni mtoto wa mapenzi ya mwili, program za kimbingu kabisa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini Ishmaeli unaweza kuona ni mapenzi ya mwili, Mwanzo 3. Hao ndio watoto wanaanzia kwa katika ile Mwanzo 3. Kwa hiyo unaweza kuona duniani ndio maana kuna magugu na ngano, mbuzi na kondoo, wana wa giza na wana wa nuru. Wenyewe wameanzia baada ya Adamu kupoteza ufalme katika ile Mwanzo 3, na Lucifer kuanza kuchukua ufalme wa Yahweh Elohim hapa duniani na kuanza kuitawala. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba uzao wa shetani ukaanzia hapa katika Mwanzo 3 wa watu wa mapenzi ya mwili. Kwa hiyo ndio maana zao mbili au generation mbili zikaanza duniani, ndio zinazokinzana mpaka leo. Ndio maana unaona kwa mfano Bwana Yesu wakati anatoa ule mfano anasema kabisa, alitoa parable moja akasema, kuna watu walikuja kuripoti akasema, mzee, tulipanda mbegu njema, mbona tunaona magugu? Unaona, akasema adui ndio aliyetenda haya. Kwa hiyo check tafsiri pale, tangia mwanzo unaona kulipandwa mbegu njema ambayo ni watoto wa Yahweh Elohim, lakini adui akaja kupanda uzao wake baada ya kupindua Adamu, Mwanzo 3. Unaweza kuona. Sasa akauliza, vipi sasa tuyang'oe yale magugu? Akasema msing'oe magugu, kwa sababu mking'oa magugu mtang'oa na ngano. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo wa kuzaana wa wanadamu ni mmoja. Kwa hiyo mfumo wa kuzaana mmoja, utofauti ni kusudi la kuja duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa mfano kwa sababu mfumo wa kuzaana ni mmoja, na kwa hiyo inategemea sasa mzee wa mbinguni amekusudia awapitishe watoto wake kwa nani ambao walio katika ile orodha ya kitabu cha maisha. Lakini pia na mapenzi ya mwili nao, mapenzi matakwa ya mwili nao yanapitisha pia watoto katika mfumo huo. Sasa manake ukimuondoa mwanadamu mmoja, manake umeondoa wanadamu wote. Manake utaondoa pia wale magugu pamoja na ngano. Manake mimi kwa mfano ni mtoto wa serikali ya mbinguni, raia wa ufalme ambao jina langu limeandikwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, nilidesainiwa kuishi duniani. Kama babu yangu au baba yangu alikuwa yeye ni mwana wa shetani, yani alikuwa gugu, maanake ungemngoa baba yangu ungeningoa na mimi, kwa sababu mfumo wa kuzaana mmoja, utofauti ni namna mpango wa kutuleta duniani unatofautiana. Kwa hiyo ndio maana akasema acha na magugu na ngano vikue pamoja, kwa sababu uking'oa magugu utang'oa na ngano. Maanake ukimng'oa baba yangu au babu yangu ambaye alikuwa gugu, ambaye ni muuzao wa shetani, maanake ungening'oa na mimi, kwa sababu mfumo wa kuzaana ni mmoja. Kwa hiyo acha wote wajitoe katika mfumo wa kimwili, watoke. Alafu baadaye wakishatoka wote, kishafika utimilifu wa nyakati, tutaanza kutenga sasa magugu pamoja na nini? Na ngano pembeni. Alafu hizi magugu tunayachoma moto, kwa sababu si watoto wetu, hawawezi kurithi ufalme wetu. Alafu hawa ngano ambao ni watoto wetu sasa tunawaingiza katika program ya kuingia katika utawala wa dunia mpya, sisi tukiwa katika mbingu mpya. Unaweza kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa Mwanzo 3, unaweza kuona jinsi gani ufalme ulivyopinduliwa na program nzima ilivyotembea ya namna Adamu alipopoteza ufalme na zao mbili zinaanza duniani. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya hapo Adamu akatolewa katika ufalme, akaanza kuishi nje ya ufalme.
Anaambiwa hapa kwa mfano, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia huzuni yako. Kwanza kabla hapo naomba nifafanue jinsi shetani alipoambia kabisa nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke. Neno uadui aliyowekwa hapa watu wengi hawaelewi, wametafsiri tofauti, hawaelewi ni nini. Kuna siri kubwa ambayo naomba nikufafanulie. Huu uadui kati ya mwanamke na shetani ni uadui ambao tayari mzee alidesign miaka mingi iliyopita. Huu uadui upoje? Shetani atakuja kushtukia kwamba uzao wa mwanamke ndio utakuja kupindua, utakuja kurejesha ufalme wa Yahweh Elohim hapa duniani, ambaye ndio atakuja kumleta mfalme Yesu duniani kuja kurejesha ufalme. Ndio maana wametumia neno hii kwa Kiingereza, yani maanake kuna mtoto wa kiume wa huyu mwanamke, mmoja wa watoto wa kiume uzao wake huyu mwanamke, huyu atakuja kupindua ufalme, atakuja kuharibu ile headship, ule utawala wa shetani. Ingawa shetani mwenyewe atamgusa, atamchubua kisigino, maanake kisigino ni sehemu ndogo ya maisha tu ambayo ndio yale mateso ya msalabani, kuuawa pale, lakini katika lile tukio la kumchubua kisigino, yeye ndio atakuwa ameupindua ufalme, ameharibu ile headship, ile mamlaka ya kishetani, ile kichwa, ile mamlaka ya kishetani kwa kutumia ya mbinu ile ya kufa pale msalabani na kurejesha ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ule uadui unafanya kazi namna gani. Mwanamke alidesainiwa kwa namna ya tofauti sana. Wakati mwanamke anaumbwa, mfalme wa mbinguni pia alijifikiria na yeye, kwa sababu yeye anaona mbele, aliona kabisa kwamba Adamu mtoto wake atakuja kupoteza ufalme. Sasa akija kupoteza ufalme, na ili kurejesha ufalme ni lazima tulipe gharama ya kosa la uhaini. Sasa tutalipa kosa la uhaini, maana lazima mmoja wetu aende akalipe gharama ya kufa ili arejeshe ule ufalme. Sasa akifa maana ni lazima azaliwe katika mwili. Sasa tukizaliwa katika mwili katika hali ya kukosa utukufu ya dhambi ya Adam, na sisi tutakuwa tumechanganyika na damu ya Adam. Kwa hiyo maana kwamba tutakuwa tumepoteza, tutakuwa tumekwama. Kwa hiyo walipanga mapema wenye nguvu watatu hao. Yaani walipanga mapema kabla hawajaacha hii kitu itokee, maana waliwao, maana wao ni wa milele, walipanga kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu kwamba sasa tutamdesign mwanamke ili awe na uadui wa shetani, kwa maana tutamtengeneza, kwa maana shetani hataelewa jambo hili kwamba huyu mtoto sisi mmoja wetu atakapozaliwa shetani hataelewa mpango mzima, na tutaurejesha ufalme kwa kuzaliwa, kwa kufa na kwa kufa msalabani, na tutaingia duniani katika mwili kabisa. Mmoja wetu ataingia katika mwili. Lakini ili tusichanganyike na damu, ili kufanya mission lazima tu design tumbo la mwanamke lisichanganyike na damu ya mtoto. Ndio maana mwanamke alidesigniwa tumbo la uzazi halichanganyiki na damu. Wakati anamdesign hivyo alikuwa anajifikiria Yahweh Elohim baba wa mfalme mbinguni alijifikiria mapema kwamba siku ambayo angekuja kurejesha ufalme hakutakiwa kuchanganyika damu na mwanadamu mwenye asili ya dhambi, ili asiweze kukwama katika kurejesha ufalme. Kwa huu ni uadui aliweka kwamba shetani ajui, kumbe alichengwa mwanamke ndio atakuja kumbomoa kwa mbinu ya kimbingu ambayo imepangwa katika tumbo lake. Na ndio maana mfalme Yesu alipokuja kukaa katika tumbo, alipojikaa katika tumbo la mwanamke, damu yake haikuchanganyika na damu ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Walidesign ili tumbo mapema kwamba damu isichanganyike na tumbo la uzazi la mtoto. Unaona, ukuona uadui aliutengeneza kwamba shetani alipokuja kugundua hiki kitu, ndio maana akaanza kuwa na ugomvi sana na mwanamke, kwa sababu alijua kumbe huyu mwanamke ndio amedesigniwa hivi kuja kuniharibu. Huo ndio uadui, na mpaka leo uadui wa shetani na mwanamke huwa hauishi, kwa sababu alijua kabisa huyu ndio alikuja kutengeneza, alikuja kutumiwa kuharibu program nzima ya kwangu ya kiutawala, ndio niliompindua Adamu. Ndio maana hata leo hata ukiwa na virusi vya ukimwi unaweza ukazaa mtoto kabisa, mtoto pasipo virusi, kwa sababu tumbo la mtoto analokaa mtoto, tumbo la uzazi halichanganyiki na damu. Hilo swala liliumbwa mapema, mzee wa mbinguni alijifikiria kwa wakati ambapo angekuja kuzaliwa kuja kurejesha ufahamu ili naye asichanganyike na damu ya mwanadamu, kwa sababu angechanganyika maana yake ni kwamba ule mpango kwake ungekuwa mgumu, naye pia angeingia katika ile asili ya mwanadamu ya dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona alijifikiria huo uadui, shetani hakujua. Kwa hiyo baadaye akasema nitaweka uadui kwamba huyu nimeshamdesign, nilijifikiria nimesha design. Wewe umemtumia nyoka kuweza kutumia mwili wake kwa muda, lakini mimi nitamtumia huyu mwanamke kuja kupindua ufalme wako. Nitazaliwa naye, nitakuja physically duniani kabisa. Nitazaliwa physically, nitakuja, nitaishi, nitakula, nitafanya mission, nitakamilisha mission, nitaurejesha ufalme na nitarudi tena kwenye mamlaka kule. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo shetani alikuwa, mzee alikuwa amepanga mapema pale pale mwanzo. Na ndio maana Lucifer aliposikia kwamba uzao wa mwanamke, unajua uzao wa wakati wote ni wa mwanamume.
Wakati wote wanaume kwa Waebrania wao uzao ni wa mwanamume, lakini waliposikia uzao wa mwanamke, Lucifer alijua kabisa kwamba kuna mtoto atazaliwa, atakuja kupindua ufalme wangu niliopindua Adamu, atakuja kuwarejeshea ufalme, lakini huyo mtoto atazaliwa si kwa damu inayohusika na mwanamume, kwa sababu huu uzao umetamkiwa ni uzao wa mwanamke. Maana yake ni kwamba mwanamume hatahusika. Ndio maana Lucifer akaanza kufanya vita pale pale na mwanamke. Kwa walipanga kitu hapo. Ukija katika Mwanzo pale wakati watu wanasambaa na kuna wana Biblia, chama cha Biblia mtumia neno wana wa Mungu. Ile sio wana wa Mungu, lakini wale ni wana wa shetani. Waliamua kulala na wanawake wote duniani. Lengo hasa ni kublock ule uzao, kwa sababu walijua mwanamke ndiye atakaye kuja kumtoa huyo mtu ambaye angekuja kuharibu utawala wetu. Walichofanya, kwa sababu ni mwanamke, wakaanza kulala yale mashetani yakaamua kulala na wanawake wote duniani, wote kulala nao ili kuchafua ile mbegu ya mwanamke ambayo ingekuja kuja kutimiza unabii wa kuja kumleta yule Masihi wa kuja kupindua duniani. Lakini alichofanya mfalme wa mbinguni, akaamua kuspare, kuitunza mbegu ya Nuhu na familia yake, ili kuja ile ile mbegu iliyotoka kwa Hawa alitamkiwa unabii wa kuja kuharibu uzao wake, kuja kuharibu utawala wa shetani, ndio akaitunza ili ije kutimiza unabii. Na ndio maana unaona baada ya Nuhu akaja vizazi vingine miaka 2000 iliyopita, Mfalme Yesu akazaliwa, baadaye akaja kutimiza ule unabii. Unaweza kuona. Lakini lengo la yale mashetani kulala na wanawake, hata kuweza kuleta gharika, kuzaliwa yale majitu, ilikuwa ni kwa kusudi la shetani kuanza mapepo, kwa sababu alikuwa anatawala dunia kipindi hiko, wakaanza kulala na wanawake kuja kublock ile, kuchafua ile damu ya mwanamke, ili hata Masihi angekuja kutolewa, atolewe katika akiwa na mchanganyiko wa damu ya kipepo. Kwa hiyo lakini mfalme wa mbinguni aliamua kuspare au kutunza ile damu na kuihamisha uzao wa Nuhu ambao ulitoka kwa pure kabisa Hawa ambaye alitamkiwa ule unabii na kuja kukamilisha ule mpango. Kwa hiyo tumebakiwa na dakika 7 na nafikiri umeweza kuona jinsi gani ambavyo ufalme wa mbinguni ulivyopinduliwa duniani. Kwa hiyo tangia pale Adamu amepoteza ufalme, maisha yakabadilika. Adamu akatolewa nje ya bustani ambayo ilikuwa na maisha yote, kulikuwa kuna kila kitu pale. Akaanza sasa kuwa nje, anaanza kula sasa kwa jasho, kwa sababu ametolewa katika program nje ya program ya ufalme. Kwa hiyo na pale kwa bustanini wakaekwa makerubi kwa ajili ya kulinda ili asionekane, ili wasirudi tena. Na mzee akasema Adamu amekuwa sasa anajua kama sisi dhambi tena, yeye kwa kuitenda kabisa by experience, anajua mema na mabaya by experience. Kwa hiyo ili asije kala matunda yale akaishi. Lengo hasa sio alikuwa anakataza asiishi, lakini alikuwa anamzuia Adamu mtoto wake kwamba asiishi katika hali ya milele, kila matunda angeishi milele katika hali ya dhambi, maana angeendelea kutawaliwa milele katika hii dunia, angeishi milele kutawaliwa. Kwa hiyo akasema ngoja asile matunda haya mpaka tumkamilishie mpango wa kumrejeshea ufalme. Ule ufalme ukisharejesha akiwa katika hali ile ya utukufu, sasa ndio sasa matunda haya anaweza tukamwekea akala, kwa sababu ili asiendelee kuishi katika maisha ya milele katika hali ya utumwa. Kwa hiyo ilikuwa ni upendo wa baba yake wa mbinguni kumhurumia asiingie kula matunda ili asije akaishi hali ya utumwa na chini ya shetani milele yote. Ndio maana alizuia makerubi pale ili Adamu asiingie kula matunda ya mti wa maisha, wakaishi milele katika ile hali ambayo tayari walikuwa wameishi hali ya utumwa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani upendo wa baba yetu wa mbinguni alivyo. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ulikuwa umepinduliwa kwa namna hiyo, na tutaweza kuona sasa mpango ulivyotembea na jinsi dini zilivyoanza baada ya kupinduliwa kwa ufalme. Sasa dini ndo zikaanza kwa ajili ya wanadamu wanatafuta kile kilichopotea ndani yao, ule utupu wa kudhibiti dunia, wanashindwa kudhibiti dunia, wakaanza sasa kuanza kutafuta miungu, kutafuta dini, kuanza kutafuta kwa bidii zao, ndio dini zikazaliwa. Kwa dini zilikuja kama kuweka kama mbadala, shetani alitengeneza kama mbadala wa kuweka, yani wa kutafuta kile kilichopotea. Sasa ndio maana nitafafanua vizuri kabisa kwamba kilichopotea ni ufalme, koloni pamoja na uwezo wa kuitawala dunia, na mfalme Yesu alikwisha rejesha miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo tutaona kwa upana namna mpango mzima ulivyotembea wa kurejesha ufalme na jinsi kilichotokea katikati hapo mpaka mfalme Yesu kuja. Kila kilichopangwa tutakiona katika episode inayofuata Jumapili ijayo, muda kama huu, muda kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Na kwa sababu tumebakiza dakika 4, Naomba tu kwamba tumalizie kwa kusema jambo moja la msingi sana, kwamba elimu ya ufalme ni elimu pana. Naomba zaidi sana uweze kufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano unaweza kufuatilia wale ambao umeangalia kwa mara ya kwanza, fuatilia episode katika Star TV YouTube, pale utakuta kuna episode ya kwanza mpaka episode ya 6, ikiwa hii ni episode ya 7 unaweza kupata. Lakini pia unaweza kutembea katika mitandao yangu ya kijamii Dr. Godwin Gunewe, YouTube, Facebook, TikTok. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba 0762 60 94, alafu mwisho samani 0762 60 94 mwisho 68 68, ili uweze kuuliza maswali na kuelewa kwa upana. Hii ni elimu pana ambayo injili ya kweli, ufahamu wa kweli ambao ulipotea miaka mingi tangia karne ya pili, na sasa tunarudisha sasa ile elimu ya ufalme ambayo elimu yenye maisha, kuwapa watu maisha. Umeona? Kwa hiyo watu waelewe kabisa mpango ulivyotokea na jinsi ambavyo ufalme ulivyorejeshwa. Lakini pia kuna vitabu, usikose pia vitabu. Tuna vitabu vya kutosha sana kwa ajili ya ufalme. Kwa mfano tuna kitabu cha kwanza kinaitwa Ujue Ufalme. Hiki kimefafanua kwa upana sana jinsi ufalme ulivyopotea. Lakini tuna kitabu jinsi dunia ilivyodanganywa. Unaona, tuna kitabu cha jinsi ufalme wa Yahweh Elohim unavyotafsiri. Tuna kitabu cha sheria za ufalme wa Yahweh Elohim, jinsi ya kugundua na kutumikia kusudi ndani ya ufalme. Lakini tuna kitabu pia jinsi juu ya injili, ijue habari njema, injili ya kweli iliyopotea karne ya pili. Imefafanua kwa upana namna ufalme ulivyo unavyo operate, kwa sababu dini sio mpango wa serikali ya mbinguni. Dini wala madhehebu sio mpango wa serikali ya mbinguni. Mpango wa serikali ya mbinguni ni tuingie kwenye maisha. Ufalme ni maisha, sio vikundi vya kidini, ni maisha. Tutafafanua Jumapili ijayo, tutaona jinsi dini zilivyoanza na mpango mzima wa mzee kuconfuse watu katika ile mnara wa Babeli. Tutaona pale mahusiano ya mnara wa Babeli na hizi dini zilizotengenezwa leo, maana zina kusudi moja. Kwa hiyo naomba tafadhali sana usikose kuangalia katika episode ya 8. Sasa hii ni episode ya 7, episode ya 8 kuanzia Jumapili ijayo, kuanzia saa 2 mpaka saa 3, na tutaendelea na mfululizo episode hizi za utofauti wa dini na ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ufalme ulivyopinduliwa, unaweza kuona jinsi gani ambavyo mpango wa mfalme wa mbinguni wa kurejesha ufalme. Tunaweza kuona jinsi gani ambavyo baada ya Adam kupoteza ufalme, tayari pale tunaona moja kwa moja maisha yakaanza kuwa magumu sasa kwa mwanadamu, maana ametolewa katika ufalme. Basi kwa sababu muda wetu umetuishia, naomba tafadhali usikose katika mfululizo wa mwendelezo Jumapili ijayo kuanzia saa 2 hadi saa 3, na utakuwa nami Dr. Godwin Gunewe kukuletea mfululizo wa episode hizi utofauti wa ufalme pamoja na dini. Basi naomba nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kututazama. Naomba uendelee kuangalia vipindi vyote vya Star TV, lakini pia usahau pia kuangalia Jumapili ijayo. Asante sana, naomba serikali ya mbinguni iwabariki nyote. Ufuatilie kwa makini sana masomo haya. Najua kabisa kwamba hutabaki kama ulivyo, kwa sababu elimu hii ni pana, tutaendelea nayo kwa upana sana. Naomba tafadhali usikose kuangalia kwa mfululizo. Asante, naomba serikali ya mbinguni iwabariki sana. Asante.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.